Pastor Kabeca, nafurahia kuitwa hivyo kwa sababu ya jina nilikopewa na Mwenyezi Mungu. Amenilinda, amenihifadhi pamoja na jamii yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nafurahia hivyo na Mungu aendelee na kuniongoza. Siku ya leo ni siku njema, ni siku ya baraka kwetu, ni siku ambayo ya nne kwa revival yetu. Tumeneneo mambo mengi kutoka Wednesday hadi siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anatuandalia mambo ingine mapya. Siku ya jana alitufundisha about vile ambayo tunafaa kumtii na vile ambayo tunafaa kukuwa tunamkaribia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tukaona ni njia tatu zile ambayo tunafaa kukuwa tunatumia ama tunafuata sheria zake. Tukaona ya kwanza ni kusoma neno lake, ya pili ni kuomba, na pia ya tatu tukaona ni kitu ambayo inaitwa kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tulifundishwa hayo yote na tukaonyeshwa njia ama tukakanyagishwa hatua vile ambayo tutaendelea.
Amen.
Praise God. Kwa hivyo leo ni siku ya shukrani kwa sababu kutoka Wednesday hadi siku ya leo kuna mambo ametenda ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Ni siku ya shukrani na ni siku ambayo ya shukrani, kukuwa na hamu ya kukua kubwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu jiulize wewe, unakuanga na hamu ya kukua, unatamani kuongozwa na huyu Mungu, unatamani kukanyagishwa hatua na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kukuwa na hamu ya kuwa pamoja na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tamani kukanyagishwa hatua moja na ingine na Mwenyezi Mungu. Tamani kukaribia huyu Mungu na ndipo uweze kufika mahali ambayo anataka ufike. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kesho ni siku ambayo tumeandaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo tunafunguliwa mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku ambayo imetengewa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kuna mambo ambayo tulikuwa tumepitwa na mwovu Satani. Ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tumkaribie zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tunapoingia siku ya leo kukuwa na hamu ya kukua pamoja na kutumikia Mungu. Hebu jiulize, kuna siku umewahi amuka ukasikia, mimi leo nasikia kutukuza Mungu, leo nasikia kumwimbia, leo nasikia ambayo kusoma Biblia yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu anatuhimiza, anatuambia udhaifu yote ameondoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yale yote ilikuwa imetupinga already ameondoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ni wakati wa kwenda pamoja na yeye na kupasua, twende tufike mahali ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ni vizuri tuweze kumtegea masikio siku ya leo anapokuwa anatuongoza. Ni kama wakati mmoja Daudi alipokuwa katika jangwani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi alikuwa amehangaika sana. Daudi alikuwa ameona mambo kama imemlemea, lakini anapotazama akakumbuka Mwenyezi Mungu, akasema hapana, saa hii nataka Mwenyezi Mungu anishike na mkono wake wa kulia. Leo wewe ni Daudi wa siku ya leo, nataka kuanzia saa hii ambia Mungu akushike na mkono wake wa kulia, ile mambo ambayo ulikuwa umepita, jambo yenye ulikuwa umepitia, kuanzia siku ya leo Mungu anaifikisha mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni siku ya kutarajia mambo mengine mapya juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako na mienendo yako.
Amen.
Praise God. Hivyo tuweze kutega masikio yetu, naomba tuweze kusimama na ndipo tuweze kujipeana kwa Mwenyezi Mungu, na ndipo Mwenyezi Mungu aweze kutupokea tukikiri na vinywa zetu, Mungu aweze kutusamehea dhambi, kwa sababu tumefanya dhambi mingi na huko tumepita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tuweze kusimama na miguu yetu. Amina, amina. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia na njia kuu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema anataka kutusamehea dhambi. Kuna dhambi ambayo tulikuwa tumefanya tukijua na zingine hatujui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tujipeleke mbele za Mungu, tuambie Mungu atusamehee dhambi zetu. Praise God.
Amen.
Atusamehee yale ambayo tulifanya tukijua na ile ambayo tulifanya bila kujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ambia Mungu, nataka kuanzia siku ya leo, tunatarajia kuanzia saa hii Kuna mambo mapya unajenga ndani ya moyo wangu. Jana tuliona ndani ya mioyo yetu kuna nyumba ambayo Mwenyezi Mungu aliweka, na hiyo nyumba ndiyo anataka saa hii ikuwe wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Mahangaiko iishe, mambo mingi iishe, kuhangaika ambayo ulikuwa unahangaika juu ya life yako, juu ya watoto wako, juu ya maisha ya familia yenu iweze kufika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kukiri na vinywa zetu, ambia Mungu akusamehee dhambi zako zote zile ambayo ulipokuwa umefanya ukijua na ambayo hujui, kwa dakika moja, na tuongee na sauti.
Amen.
Jehova ni Mungu maana hakuna kama wewe. Umetufanya tuwe hai na umetufanya tuwe na uzima, bali umefanya tutubu dhambi zetu, kama umesema tutubu ambavyo wewe unatupenda. Jehova, najua nimekosea kupitia kutenda, nimefanya kupitia kuongea, kuona Jehova na kufikiria na kuwaza na kuwazua. Jehova, nimefanya dhambi na njia nyingi, wema wako uonekane sasa na nguvu zako zionekane. Tunatangaza nguvu zako, tunatangaza wema wako na fadhili yako. Onekana maishani mwetu, onekana maishani mwa roho yangu, mwa boma yangu Jehova, wema wako utoshe. In the name of Jesus. Kuendelea tutubu dhambi zangu Jehova, ndiposa wema wako na nguvu zako zionekane. In the name of Jesus.
Baba, katika jina lako Mwana na Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu kwa siku ya leo Baba. Watoto wako, wachungaji wako wamekubali kutubu dhambi zao zile ambayo wamefanya wakitaka na zile ambayo hawajui. Sifa na shukurani naomba zikurudie Baba. Asante kwa kuosha mioyo yako, mioyo yao Baba yetu wa mbinguni. Umeifanya iwe upya kuanzia saa hii Baba yetu wa mbinguni. Unajenga mjengo ingine mpya ndani ya mioyo yao Baba, na ndipo siku ya kesho waweze kupokea jambo ingine mpya. Asante kwa utukufu wako na kwa Roho wako Mtakatifu. Sifa na shukurani zikurudie milele na milele. Amina. Na tuketi chini. Asanteni kufunga mkono mmoja. Kwa hivyo leo ni siku ambayo nataka tufungue Biblia zetu, kitabu ya Zaburi, Psalm 63. Hapo ndipo siku ya leo tunaona Mwenyezi Mungu vile ambayo anatuandalia mambo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kukaa na huyu Yesu. Asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuinua level ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa level ambayo hiyo imepita, lakini kuanzia leo, kwama kuanzia saa hii kuna level Mwenyezi Mungu ametupeleka. Wewe ambayo hujawahi sikia kiu ya kutumikia Mungu na moyo wako, naomba kuanzia siku ya leo upokee hiyo kiu katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, na uwe na tamaa ya kutumikia Mungu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Acha tuangalie kitabu yetu ya Psalm 63. Hapo ndipo tutaona vile ambayo Mwenyezi Mungu anataka kutunenea. Psalm 63 hapo ya kwanza. E Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sorry. E Mungu wangu, nina poreni, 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 hiyo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze naweza kuomba msamaha kwa hayo yote na mtanisamehea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuweze kusoma hiyo basi. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Yesu Kristo anatuambia, anakiri, anatuambia tunapomtumaini huyu Mwenyezi Mungu, midomo yetu imkiri yeye ni Yesu Kristo. Midomo yetu iweze kusema hakuna mwingine kuliko yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna Mungu mwingine kuliko yeye. Ni vizuri tuweze kutegemea huyu Mwenyezi Mungu. Ni vizuri ile mambo ambayo tunaongea ndani ya midomo yetu, ile ambayo tunatafakari, tuwe tunatafakari tukielekeza kwa huyu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo anatuambia maana fadhili zake ni njema kuliko uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu fadhili zake ni za milele na milele. Uhai unaweza fika mahali na iweze kuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini fadhili zake ni za milele na milele. Na ndipo anasema midomo yangu itakusifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo Mungu ametuambia ni wakati wa kumsifu na midomo yetu. Ni wakati ile mambo ambayo Tulipokuwa tunaongea inaweza kukua inafika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kujipeana kwa Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kumsifu na kusema ni asanti kwa sababu ametenda makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie hapo, nimesoma laini ya 3 pole, hapo laini ya 4 nayo tuone vile ambayo inasema. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo nitakavyo kubariki, ndivyo nitakavyo kukubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati tunapokubali kukiri na vinywa zetu ama midomo yetu inafaa kukuwa inazoea kusema huyu Yesu Kristo tunamtumikia na ile njia ambayo anataka. Hivyo ndivyo anatuambia, kwa jina lake nitainua mikono yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo wakati uko pale hivyo unainua mikono, wakati unaomba unaambia Mungu, nataka Mungu wangu unifanyie hivi, nataka Mungu wangu unielekeze na hii njia. Kwa hivyo hiyo ni ishara mzuri ya kuonyeshana kwa Mungu. Wakati unapoinua mikono yako juu, unatazama, unaambia Mungu, nataka unifanyie hii, nataka unibariki na njia hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatawaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri uweze kutawaliwa na Mwenyezi Mungu, ni vizuri uweze kwenda na mienendo yake, na ndipo uweze kukiri Yesu ni Bwana akiwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuone kwa kitabu kingine ya Samu, tuende 95. Kwa hivyo wakati tunakiri Yesu ni Bwana, tunafaa kukua, tunatarajia Mungu aweze kututendea makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumeona midomo yetu inakiri Yesu ni Bwana, inakiri kila jambo lolote. Kwa hivyo kuanzia saa hii Mungu amekusamehea yale yote ulikuwa imekufuata, amekusamehea yale yote ulikuwa umeongea, lakini kuanzia saa hii anakuonekania na njia kuu. Kitabu yetu ya Zaburi 95 kuanzia hapo 8. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuna hapo 6, na tukianzia hapo Mwenyezi Mungu atatuongoza. Njooni tuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuambia tukuje tumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye alipokuwa anaongoza alituambia ukiabudu Mungu na ile njia ambayo inafaa, Mwenyezi Mungu anakuonekania na njia kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenyezi Mungu anakutendea makuu. Hebu jiulize, umewahi abudu Mungu na akakuonekania makuu? Umeiabudu Mungu ukaona Mungu amekutendea makuu? Kuanzia siku ya leo, kwa sababu amebadilisha maisha yetu. Wewe ambaye hujawahi kutana na jambo kama hayo, siku ya leo unapatana nayo. Tumsujudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumsujudu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie magoti mbele ya Bwana aliyetuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni vizuri wakati unaenda mbele za Mungu, enda kama umenyenyekea, usiende kama umebebaniza mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nimwambie kitu moja, wakati unapofika mwisho umekasirika, usiwe unaenda kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Afadhali utafute wimbo uimbe, na ndipo uweze kurudisha amani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaenda mbele za Mungu, ukienda kama umebebanisa, kama umekasirika, utaenda makelele kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasikianga hiyo ni makelele unampigia. Akilipotazama moyo wako akaona hapana, huyu hata kama ako hivyo, ni nini hiyo imemkasiriza na njia kuu hivyo? Angenijiuliza ni nini iko mbele yake niweze kumuondolea na ndipo aweze kupelekana na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuone laini ya 7. Kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malizo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuambia sisi ni watu wake, sisi ni watu wale wameitwa mabaki wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ni vizuri tuweze kupelekana na yeye. Hakika ukweli, kanisa la Roho ni kanisa zuri sana, ni kanisa ambayo Mwenyezi Mungu ukienda kudaibati hivi anakuambia angalia hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na anatuonyesha ile njia ambayo tunaendelea nayo katika jina la Mwana na la Roho Takatifu. Tuangalie tu kitabu yetu ya Samu, songe hapo mbele 135, tusikie vile ambayo Mwenyezi Mungu anataka kutunenea na njia kuu. Kwa sababu yeye ni kimbilio na yeye ni tegemeo ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Taona vile ambayo Psalm 135 hapo kwa laini ya 3. Tumsifu Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema. Niimbieni jina lake kwa maana lapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumsifu kwa jina lake. Praise God. Tumsifu huyu Mwenyezi Mungu. Na ndipo leo anatuambia ni siku ya shukrani kwake, kwa sababu kuanzia Wednesday kuna mambo ametutendea, kuna mambo ilikuwa magumu ndani ya maisha yetu, kuna vifungo amefungua zetu, na ndipo anasema siku ya leo ni siku ambayo ya kumshukuru, ni siku ambayo ya kuonekana ndani yake. Wewe ambayo unakuja siku ya leo, naomba tuweze kufuatana na zidi. Uliza watu ni nini hiyo ambayo tulisoma kutoka Wednesday hadi siku ya leo, na ndipo siku ya kesho tukiwa na ibada hapa uweze kupokea chochote ambayo tunapokea siku ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu Mungu ametukanyagiza hatua kwa hatua. Kuna mambo anatupeleka juu hatua kwa hatua. Praise God. Ni vizuri tuweze kwa kitabu yetu Wathesalonike wa 5, na hapo hapo tuone Mungu anataka kutuandalia nini, ni shukrani gani anataka kutuambia tufanye, kwa sababu tumefanya ibada hii wiki yote. Kesho tunatarajia ile baraka kubwa. Anene nasi, anene na mchungaji wetu, anene na ule makuhani atatoa ibada, na ndipo tuweze kufikia kwake ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo tuweze kukua manukato iweze kutumwagikia kama maji ya mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Wathesalonike 5:18. Shukrani kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Shukuru Mungu kwa hali yote ulikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu already ametuondolea hayo yote. Haijalishi ni mambo gani ulikuwa imekuandama. Haijalishi ni jambo gani ulikuwa nayo. Haijalishi umekasirika kutoka wapi. Unaweza kuwa umekasirishwa na mtoto wako, unaweza kuwa umekasirishwa na yule alafu patina wako, unaweza kuwa umekasirishwa na mchungaji wetu, ama unaweza kuwa umekasirishwa na ule leader partner wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mwenyezi Mungu anatuhimiza, anatuambia kupitia hayo yote tumpatie shukrani kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo anatuhimiza, anatuambia ni mapenzi kwake. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutazama huyu Yesu, tuweze kukaa kama mapenzi yake, na Mungu wetu atatulinda na atatuhifadhi kwa wema wake. Naomba tuweze kuenda kwa kitabu yetu ya Warumi 8, na ndipo Mwenyezi Mungu aweze kutunenea zaidi, atuambie vile ambayo tunafaa kufanya baada ya kukasirika, baada ya kuachana na haya mambo yote. Mwenyezi Mungu kuna yale ambayo ametuandalia na tutaipokea siku ya leo.
Wathesalonike ilikuwa gani? Wa kwanza ama wa pili?
1.
Oh, amen. Sawa.
Yes, thank you, thank you, God bless you. Aya, tuende kwa Warumi 8 laini ya 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuko ready. Tuko ready kuanzia Wednesday ati siku ya kesho. Makuhani wetu wanaposema Kenya atasema aatirie vile neno ataachilia. Sisi tuko ready kuchukua hatua ya kusonga na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi utapewa department gani, haijalishi ni kazi gani utaaminiwa ndani ya sina lake, lakini ile kazi ambayo utaaminiwa ndani ya sina lake ni vizuri uweze kuchukua hatua na kukanyanga na kuenda mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenyezi Mungu alituhimiza jana akatuambia, sio wakati wa kuongaokea sana, sio wakati wa kukua mioyo yetu ikiwa gumu, ni wakati wa kuona hiyo cheo umepatio ni cheo ambayo iko na furaha.
Ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikaambia department ya ushering, kama kuna department inakuanga ngumu na iko mambo magumu ndani ya kanisa, ni department ya ushering.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu macho ya ushering inakuanga macho ya mchungaji. Ushering akiingia pale kwa mlango, mchungaji anakuanga ameona kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kabla haingie, anapokuja kwa njia, kuna mambo ananene yako. Ushering fulani ako na jambo fulani anafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu macho ya mchungaji inakuanga imemulika department ya ushering. Washirika wote wanakuanga wamemulika hii department ya ushering. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo naomba na kunyenyekea kukuu, wale wote wanafanyanga hiyo department wakae wakijua ni macho ya mchungaji, ni macho ambayo mshirika anapofanya mabaya, mchungaji anafaa kukuwa anajiuliza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wao kuamka asubuhi na mapema na kuandalia kanisa, washirika wanapokuja waweze kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kazi ambayo inakuanga tamu, ni kazi ambayo wakati nilipokuwa naifanya nilikuwa nasikia moyo wangu ukiwa hata sijui ni aje, nilikuwa na furaha kubwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu Mungu amenitoa kwa hiyo class na akanipeleka kwa level ingine ya kukuwa mwaminifu. Hata nyinyi ambayo naomba chochote ambayo ile level utawekwa siku ya kesho, naomba uweze kutembea na huyu Mwenyezi Mungu na ufanye hiyo kazi ikiwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo anatuhimiza anatuambia, nasi tuwajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Hebu je, wewe unapenda huyu Mungu? Kesho ukiambiwa unaamuliwa hii kazi utafanyaje? Utaanza kusema mimi sikukuwa nataka hiyo, nilikuwa nataka ya praise and worship. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ambayo department utapokea siku ya kesho, furahia Mungu na mfanyie na roho yako yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ametufafanulia, ametuambia hiyo kazi tutapatiwa siku ya kesho ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo sio kazi ati mchungaji wetu amejitungia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kazi ati mchungaji wetu amekaa chini akasema naona Elizabeth ni mrembo sana, anafaa kukua hii department. Akaona Felista anafaa kukua hii department, lakini alinenea na Mwenyezi Mungu akaambia Elizabeth anafaa kukua hii department, Felista anafaa kukua hii department. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kukaa ndani ya Roho Mtakatifu na tuweze kujiachilia mbele zake, na ile kazi utapatio ufanye kama hautafanya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo uweze kupokea baraka zako kulingana na vile Mungu atakuamrisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tuone kwa kitabu yetu First Yohana 1. Nayo tuone, kwa sababu Mungu ametuamrisha na ametuambia hiyo kazi ni yake, na kwa sababu hiyo kazi ni yake tunafaa kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine wafungue kwa kitabu ya Psalm 66 hapo tuone kuanzia 18. Hebu kwanza tuone Psalm 66:18. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo Mwenyezi ametuambia yale yote utapewa siku ya kesho, usikuwe na mawazo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kuambia Mungu ni asanti, ni wakati wa kuambia Mungu niko na shukurani, na naomba tuweze kubeba sadaka za shukurani, na ndipo hiyo ambayo tunaweza enda nayo iweze kufikia manukato kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wowote unaambiwa na Mungu, nataka uongoze ibada, nataka ufanye hivi, ni vizuri kuonyesha Mungu kuna jambo ametenda.
Ni vizuri kwa sababu wewe kuongea na yeye ni matendo ile utafanya, ni dhabihu zenye utajitolea. Wakati unaambiwa fanya hivi, hata kabla mchungaji hajakuambia, unafaa kuchukua sadaka na kuweka kwa orodha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo hiyo kazi umeaminiwa na Mwenyezi Mungu uweze kusonga mbele bila mambo mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo mzigo usikue kubwa ndani yako. Wale tumefungua Yohana 1, Yohana wa kwanza 1:9. Hapo napo ndipo tutaona vile Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza nasi siku ya leo. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi zetu zote. Kwa hivyo, kwa sababu ametuambia tukiri na ametuambia tufanye chochote tumefanya, tuko na uhakika kuanzia saa hii Mungu ametuondolea dhambi zetu zote, ametuondolea kila kitu, ametuonekania na njia kuu na tumsifu na kutusafisha na udhaifu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kwa sababu Mungu ametusafisha ndani ya mioyo yetu, sio vile ambayo tulipokuwa tumeingia. Siku ya leo sisi tuko wengine, ni kama wakati ulipopokea Yesu Kristo, wakati ulikuwa mchanga. Hivyo ndivyo Mungu amefungua peji ingine mpya, kwa sababu siku ya kesho kuna kazi anataka kukuaminia na utaendelea nayo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ni vizuri tuweze kukaa ndani yake na tuweze kutazama vile ambayo anataka kututazamia, kwa sababu yeye ni kimbilio na ni tegemeo ya maisha yetu. Tuangalie Yakobo 4 tuone vile ambayo hako bi. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumefanya vita kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika ukweli kuna mambo mingi sisi tumepigana nayo. Kuna wakati ulikuwa umeanguka, lakini ulikuwa unasikia ni kama hautaraukia hii kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia hapana, hii vita imekuwa kali. Mchungaji wetu ametuhimiza, ametuambia, anatugaia kazi ndio tuweze kufight na ile vita iko mbele yetu, tuweze kusimama kama watu wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache kukuwa watoto wa roho, tuweze kusimama na miguu yetu, ati hata kama yeye hayuko kwa kanisa, kupatikane jambo lolote, sisi wale wako tuko wakubwa, tutaweza kusimama naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sio jambo lolote linatokea ati tunatazama tunaangalia mchungaji wetu, na ndipo anatuhimiza kuanzia siku ya kesho. Kuna mambo ambayo mingi tutaaminiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mingi ambayo Mwenyezi Mungu atatuelekeza. Kuna hatua atatukanyagiza ya kukua watu wakubwa, na ndipo tuweze kuenda mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine maisha yetu itabadilika kutoka jobu tunafanyaga, maisha yetu itabadilika kutoka kwa boma zetu. Kila mtu ako na baraka zake zile ambayo ameandaliwa na Mwenyezi Mungu siku ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ninaomba kwa mmoja, kwa kila mmoja, wakati huu tunapoenda nyumbani, tusiende kuongea mengi, tusiende kutazama mengi. Hata kama mtoto atakukasirisha, hata kama utapatana na mambo gani wala gani, wewe nyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, ukingojea ile dhahabu anapeana siku ya kesho, na ndipo uweze kuipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Asikute kama umekasirika, asikute kama moyo wako ni mdhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Asikute moyo wako kama uko na mambo imebebanisa. Na ndipo ametuambia siku ya leo, tumekiri Yesu ni Bwana na ametuosha na damu yake ya Yesu Kristo, na tumekubali kukiri na kusema yeye ametushika na mkono wake wa kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kwa hayo yote ametutendea siku ya leo. Ni siku njema na ni siku ya baraka. Naomba tuweze kusimama na ndipo tuambie Mungu ni asanti, kwa sababu ametunenea kwa muda mrefu. Ametuokoa kwa yale mambo ambayo ilikuwa imetufuata. Tumeona mkono wake wa kulia ukiwa juu yetu. Naomba tusimame na miguu yetu, ndipo tuweze kuambia Mungu ni asanti. Mungu ametenda makuu, Mungu ametuonekania, ametubadilishia maisha yetu. Ilikuwa maisha magumu kwa wengine, ilikuwa maisha watu wanajiuliza tutaenda wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Ametuandalia mema, Tumeona mkono wake wa kulia. Ametuambia tunapokubali atushike na mkono wake tutaenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anatuhimiza mara ya pili tuweze kukaa ndani ya Roho wake, venye ametuoza siku ya leo, venye ametuonyesha ile njia ambayo tutakanyanga. Jana alituambia vile ambayo tutachukua hatua, akatuambia ni kusoma neno lake, ni kutii sheria zake na ni kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo naona Wakristo hakuna masaa ya kutupa. Kwa hivyo wakati wowote, naomba tunapoenda nyumbani tusizoee kuenda boma hii kuenda ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomaliza kazi yako, kaa hapo kwako, ambia Mungu vile unataka, na sababu alituambia anatujuliza, tumjulize yale tunataka, na atatujibu na maombi, atatujibu kupitia neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Atatujibu kupitia dhabihu zake zenye tutatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sio wakati wa kuenda kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu mwingine, ni wakati wa kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu na kushukuru Mungu na kumwambia ni asanti. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Mungu ni asanti kwa dakika 3. Mwambie asanti kwa haya yote umetenda, kwa sababu umenionekania na njia kuu. Kuna mambo ambayo ilikuwa imenilemea ndani ya boma yangu. Najua kuanzia siku ya leo utanibebea hii msalaba Baba. Mungu wetu, nimejiachilia mkono wako. Umesema mkono wako wa kulia uko juu yake, uko juu ya watoto wako na wachungaji wako Baba. Asante kwa utukufu wako na kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa sababu umetushika na mkono wako wa kulia. Mungu wetu, tunaomba utukuzwe na urehemu kwa jina lako Baba, kwa sababu unatenda makuu Baba yetu wa mbinguni. Kuna wale wamekuwa maisha yao ikiwa magumu Baba. Kuna wale wa Mungu wetu walikuwa wanauliza wataenda wapi na wanaelekea wapi Baba, lakini siku ya jana ulifungua mbingu Baba, na ukasema udhaifu wote umetuondolea Baba, giza yote umetuondolea Baba, mwangaza wako umeweka ndani ya kila mmoja Baba, na ndipo tuweze kukutazama na kukuona mbali Baba. Jina lako liinuliwe na liheshimiwe Baba. Kuanzia siku ya leo tutakuwa na hamu yako Baba, tutakuwa na kiu yako Baba yetu wa mbinguni. Watoto wako watakuwa na kutafuta na njia yako Baba. Naomba katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu tuweze kukua Baba wetu tukiwa na kiu yako Baba, tuweze kukua Mungu wetu tukitazama kwako Baba, hakutazama tena mambo ya dunia Baba. Ulituambia kuanzia Wagalatia 5:16 hadi 22 Baba yetu wa mbinguni, mambo ya dunia ulituambia umetuachana nayo, na tukachukua hatua ya kukutumikia na njia yako Baba. Naomba nikinyenyekea mbele yako Baba yetu wa mbinguni, siku ya leo bariki wachungaji wako Baba, bariki watoto wako Mungu wetu wa rehema, kwa sababu unatenda makuu Mungu wetu wa rehema. Asante kwa utukufu wako na kwa Roho wako Mtakatifu. Sifa na shukrani zikurudie in the name of Jesus. Baba, katika jina lako Mwana na Roho Mtakatifu, tunaponyenyekea mbele yako jioni ya leo Baba, niko na shukrani kubwa kwa neno lako umeachilia Baba. Ulinena kuanzia Wednesday hadi siku ya leo Baba, na tumeona mkono wako wa kulia ukiwa juu ya watoto wako na wachungaji wako Baba. Wamenyenyekea mbele zako Mungu wetu wa rehema, mpaka ukawakanyagiza hatua ingine Mungu wetu wa rehema. Naomba hiyo hatua iweze ya kudumu milele na milele Baba. Naomba ni asante Mungu wetu wa rehema, endelea na kutuongoza zaidi ya vile tuko Baba. Wewe ndio unajua mahali tunaelekea Baba. Asante Baba wetu wa mbinguni, tumesahau na yale ambayo imepita Baba. Mwangaza wako utumulikie tuweze kusonga mbele Baba, katika kwa ajili ya jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amina. Amen.